Mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu tena kwa siku nyingine, na leo tunaendelea na tafakari yetu ya utumishi wetu kwa Mungu, na tutaangalia zaidi kwamba Mungu lazima aongoze utumishi. Mungu lazima aongoze utumishi wetu, na Injili ya Yohana ile sura ya 14 tutaenda kuitafakari ile mstari au aya ile 23 mpaka 31. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuwa kwake na kufanya makao kwake. Na mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi nalimwambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mnganilipenda mngalifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa ninawaambia kabla hayajatokea, kusudi yatakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zenu. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya siku nyingine, siku ya leo, kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatufuatilia. Neema yako ikae ndani yake sasa tunapotafakari ujumbe huu kwa Kristo Bwana wetu. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunapofanya utumishi wa Mungu ni lazima Mungu mwenyewe aongoze utumishi wetu. Mungu mwenyewe lazima akae ndani yetu. Yesu hapa anazungumza na wanafunzi wake kwa mithali ya kwamba aliwaambia kwamba yeye anakwenda kwa Baba, na kwamba anawasisitiza pia kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, lakini anasema naye atampenda Baba, nasi tutakaa kwake na kufanya makao. Na mtu asiponipenda hayashiki maneno yangu. Lakini anaendelea anasema, haya yote niliwaambia nilipokuwa nakaa kwenu. Anawaambia wanafunzi wake na anatuambia na sisi kwamba kuna jambo ambalo linakuja baadaye, lakini Yesu anatuandaa. Anasema lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu atakapokuja, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, yeye atatufundisha yote. Kwa hiyo unapokaa na Mungu katika utumishi, maanake Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wa Bwana wetu Yesu Kristo anakaa na sisi, lakini atatukumbusha na kutuelekeza yote. Lakini pia anaachilia, Yesu anaachilia amani. Anasema amani yangu ninawapa, na niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa katika hali yoyote ile unapokuwa kwenye utumishi wa Kristo, maanake amani ya Kristo lazima itawale, lazima iongoze yale yote ambayo pengine kwako unaona ni magumu. Anasema mlisikia kwamba naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mnganilipenda mngalifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Lakini nazungumza hapa pia juu ya ujio wa mkuu wa ulimwengu. Anasema lakini sitasema maneno haya tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu. Na hapa anachukulia mfano, anasema lakini huyo mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Anasema lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na vile vile nilivyowaamuru ndivyo nifanyavyo. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Tafakari ya neno hili katika siku hii ya leo, tukumbushe tu kwamba tunapokuwa na uongozi wa Mungu katika utumishi wetu, tunaweza kufanya mambo makuu, tunaweza kufanya mambo ya Mungu, tunaweza kupita kwenye njia za Mungu na kuwaelekeza watu wengine mambo yaliyoadili, mambo ya mwenyewe Mungu Baba yetu. Lakini yeye pia anaweza kufanya kupitia sisi, na Mungu akaonekana kupitia sisi ambao tunamtumikia. Yesu Kristo ambaye wakati wote alijitambulisha kama mwana wa Mungu au uzao wa Daudi, anapokaribia kuondoka ndio anasema mambo haya. Anazungumza juu ya habari ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho alimbatiza Siku kusoma siku alipobatizwa pale Yordani alikuja kama ua. Roho Mtakatifu anatambulishwa na Yesu kama ni msaidizi, kama ni mwalimu, kama kiongozi, kama mwombaji kwa ajili yetu. Aidha, Yesu anamtambulisha kuwa huyo Roho Mtakatifu kama msaidizi, yeye atatusaidia na kutuongoza katika yote. Soma ile Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Anasema yeye atapelekwa na Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anaonekana hapa kuwa alikuja kwetu kama mwalimu, kama kiongozi, kama mwelekezi. Na Yesu anasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapofanya utumishi wa Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, maana kuna mengine unawezekana kwa uwezo wako uwezi, lakini kuna mengine unaweza ukawa unasahau, lakini kuna mengine kwako unaona kama ni magumu, lakini kuna mengine kwako unapofanya watu hawawezi kuyaelewa, lakini Roho Mtakatifu yeye anatufundisha, yeye anatuelekeza. Kusoma ile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26, Paulo anabainisha kabisa kazi nyingine ya Roho Mtakatifu katika utumishi wetu ni kutuombea. Hapa anasema na kututia nguvu, kutuombea na kututia nguvu. Lakini sio anaomba tu, maandiko anasema anaomba katika kuugua kusikotamkika. Sema kadhalika yeye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo anajua sehemu ya udhaifu wetu, lakini sio hilo tu, anasema maana anatuombea jinsi ipasavyo. Kuna wakati unaweza ukaomba lakini sio ipasavyo. Lakini yeye mwenyewe anasema anatuombea, anaomba lakini anatuombea na kuugua. Katika kuomba anaugua kusiko uwezo ule wa kutamkika. Lakini anasema yeye anaichunguza mioyo na anaijua, anajua roho zetu, anajua nafsi zetu na anajua udhaifu wetu. Lakini hapo anasema pia kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anajua siri za Mungu, kwa anatupa mafunuo katika Mungu mwenyewe. Soma ile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 30, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili au akawaita, na wale waliowaita au akawahesabia haki, na wale waliohesabia haki au akawatukuza. Aliowaita tangu asili akawahesabia haki, alafu hapa anasema akawatukuza. Nini ambacho labda tunajifunza kwenye utumishi wa Mungu ni kwamba Mungu kama alituita tangu asili. Soma pia kwa waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso ile sura ya kwanza, anasema alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Alitubariki tangu asili ya kabla ya kuwekwa kwenye misingi, kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maana yake anajua yale ambayo tunaenda kufanya, anajua athari ya kazi ambayo tunafanya kwa watu wengine, lakini yeye pia anaongoza yale ambayo tunafanya kwa amri takatifu na maongozo yake takatifu. Yesu anatuonyesha kama ni mfano mwema kwenye utumishi wetu. Pili, tukiwa watumishi wa Mungu, manake Mungu anapokaa kwetu, kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunaweza tukatamani yawe hivi, lakini Mungu anaelekeza yawe vile. Tunatamani sisi labda tumekata tamaa, tumefika mahali tunasema tumechoka, lakini Mungu anatutia nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini Mungu anawafunulia watu wengine yale ambayo pengine sisi hatuwezi kuyaona, lakini Mungu akafanya. Mfano rahisi ni ile habari ya Samueli anaenda kumtia mafuta Daudi. Anafika, Mungu anamwambia anaenda pale nyumbani kwa Yese, nimejitwalia mfalme. Mungu hakuweza kumfunulia Samueli kama pale nyumbani kwa Yese yuko Daudi. Akaanza na zoezi la kutia mafuta watoto wote, karibu wote wa Yese. Alafu wote Mungu anasema nimewakataa. Samueli alikuwa ni nabii, angetosha Mungu kumtuma Samueli moja kwa moja aende machungoni kule alikokuwa Daudi. Lakini kwa nini Mungu anamwachilia Samueli afike nyumbani kwa Yese? Alafu wote wanaopita mbele yake Mungu anasema hawa nimewakataa. Anasema Mungu anawaangalia watu katika hali zao zote, anawaangalia kwenye nguvu na anawaangalia kwenye udhaifu. Kaka yake Daudi Eliab alikuwa na nguvu kule vitani, lakini hakuwa na nguvu kwenye kazi ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu baadaye anamwambia Samueli katika roho kwamba bado mtu mwingine amesalia hapa. Ndio Samueli anamuuliza baba yake Daudi Yese kwamba amesalia mwingine, na maandiko yanasema Yese akasema yuko kijana mwingine mdogo yuko kule machungoni. Samueli anamwambia Yese sasa pata pikika kitu hapa mpaka awe amefika Daudi. Amefika huyo kijana mdogo. Mungu angeweza kumchukua Samueli akampeleka kule kule machungoni. Nini ambalo labda tutajifunza leo ni kwamba Mungu anaweza kukutia mafuta katikati ya watu ambao amewakataa. Mungu anaweza kukuinua katikati ya watu ambao wanasema huna wasifu mzuri, huna CV nzuri, labda wewe ni mdogo, wewe pengine ungestahili siku fulani ndio uingie hapa. Kaka zake Daudi Mungu alikuwa amewakataa. Lakini Mungu huyo huyo anamtumia Samueli kumtia mafuta Daudi katikati ya ndugu zake ambao Mungu amewakataa. Alafu Biblia inasema Samueli akatwaa chupa ile ya mafuta, soma ile Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari ule wa 13, akamtia Daudi mafuta na Roho wa Mungu akawa kwa nguvu, akamjilia Daudi kwa nguvu tangu saa ile. Kumbe katika utumishi wetu, kama Roho wa Mungu anakaa kwetu kwa nguvu tangu saa ile ile Mungu anapokuita, manake mambo mengine yanaenda kutengenezeka. Inawezekana unatamani kwenda mbali, unatamani kufanya ile au lile, lakini ile nguvu ya Roho wa Bwana yenyewe inaenda kuyasimamia, inaenda kuyaimarisha. Ona Daudi anapotiwa mafuta, Biblia inasema na roho mbaya ikamwingia Sauli tangu saa ile ile Daudi anapotiwa mafuta. Alafu ile roho inapomsumbua, Mungu anatengeneza connection au muunganiko wa roho ya mbaya ya Sauli na roho njema ya Daudi. Alafu Sauli anatafuta mtu wa kumpigia kinubi. Alafu katikati ya watumishi wake mmoja anasema, nimemwona mwana wa Yese ambaye ni Bethlehem, shujaa, mtu hodari ambaye anajua kupiga kinubi, lakini hodari wa vita, anenaye kwa busara. Lakini anasema, anaongeza neno hili ambalo pengine utajiuliza, yule mtumishi wa Daudi, yani wa Sauli, alikuwa anajua aje ile jambo kwamba na roho wa Bwana yuko naye? Alijuaje lile jambo? Ni kwamba Mungu anapokupeleka mahali anatengeneza njia ya wewe kufika kule, anatengeneza watu wa wewe kukusaidia kufika, lakini anatengeneza mahali kule unakokwenda. Sasa ili Daudi apate kile kibali cha kuwa mfalme, ni lazima ainuke Sauli ambaye Biblia hapa inasema alikuwa na roho mbaya, lakini baada ya hapo ainuke Goliath. Na Goliath sio kwamba hakuwepo, alikuwepo hata kabla ya Daudi hajainuliwa, alikuwa anawasumbua wana wa Israeli, lakini hawa wana wa Israeli walishashinda vita nyingi na Wafilisti. Kwa hiyo Daudi ni lazima aonekane tena uwanja wa vita. Alafu Sauli huyo huyo anaanza kupata mashaka kwamba bwana, oh, Daudi mdogo na nini, akampa na vifaa vya vita. Daudi akashindwa kuvijaribu vile vifaa, akasema mimi sijawahi kuvijaribu. Nini ambalo unaweza ukajifunza hapa ni kwamba kama Daudi angevitumia vile visilaha ambazo Sauli alikuwa amempa, maana ile vita Sauli angesema ni ya kwake, haikuwa vita tena ya Daudi. Daudi akasema, Mungu aliyenipigania huko kwenye vita nyingine hatashindwa kunipigania na vita hii ya Goliath. Kwa Daudi anapoingia uwanja wa vita, tayari Mungu anaongeza kile kiwango cha yeye kukaribia ufalme. Lakini Mungu hawezi kukuchukua ghafla ukatoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine tena ya juu sana bila kukupitisha kwenye vitu ambavyo vitakuthibitisha. Yaani vitu vinavyokuthibitisha vitakuthibitisha kwake yeye mwenyewe Mungu kwa uaminifu, lakini vitakuthibitisha kwa wanadamu. Kwa hiyo najaribu kusema na wewe kwamba Mungu anapokuwa pamoja nasi katika utumishi, Mungu mwenyewe ndo anaongoza safari ya utumishi wetu. Inawezekana umechoka njiani, umekata tamaa, watu wamekukatisha tamaa, watu pengine wanakuambia yasiyofaa, magumu yasiyoelezeka, lakini amini kabisa kwamba kama Mungu ndiye aliyekuita, basi Mungu mwenyewe anakutengenezea mazingira ya kubaki kwenye utumishi wetu. Anasema kwenye Isaya ile sura ya 46 ule mstari wa kwanza, samahani, mstari wa 6, mstari wa 9 mpaka 10 pale anasema anauangalia mwisho wetu tangu mwanzo, tangu mwanzo. Kwa hiyo anajua kwamba kule unakokwenda ni wapi, na anajua mwanzo wako ni wapi, na yeye ndio ana neno la mwisho kuhusiana na utumishi wako. Wewe endelea kumtumaini Mungu, endelea kumtegemea Mungu katika utumishi wako pale ulipo kazini, kama nilivyosema, huo ni utumishi wa Mungu. Pale kwenye familia, huo ni utumishi wa Mungu. Mahali pale ambapo pengine unafanya biashara zako ni utumishi wa Mungu, kwa sababu unahudumia watu wengine na kupitia wewe manake Mungu anatukuzwa, kwa sababu yale ambayo unayafanya unafanya kwa ajili ya kumwakilisha Mungu pale ulipo. Kwa hiyo wewe ni bosi pale ofisini, wewe ni mama au baba, maanake pale unafanya kazi ya utumishi wa Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunakutukuza na Kukuhimidi daima. Asante kwa ajili ya siku ya leo, e Bwana, kwa kuwa Mungu umetukusudia mema, na wewe unapotembea kwenye safari ya utumishi wetu una kitu ambacho unafanya kwenye maisha yetu. Unapotazama juu ya habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alipokuja hapa duniani, jambo la kwanza tunaloliona ni nguvu ya Roho wako Mtakatifu iliyokwenda kwa wale wachungaji kule makondeni, lakini ile iliyokwenda kwa wale mamajusi, na wao wakamthibitisha kwamba amezaliwa pale Bethlehem. Na kuwa yake tunaona uweza wako na nguvu yako Bwana ikimlinda na kumtunza. Pale hapa Herode aliposimama kujaribu kutaka kwenda kumua Yesu Kristo, na wewe ndio ambaye ulipeleka Roho wako kwa Yusufu yule aliyekuwa anamlea Bwana wetu Yesu Kristo, na Bikira Maria wakakimbilia kule Misri. Ingetosha kabisa kupeleka mwanao Yesu Kristo akazaliwe kule Misri, lakini unaweza ukaweka watu katikati ya watu ambao wamepanga mabaya dhidi yao, lakini Bwana ukaendelea kuwalinda, ukaendelea kuwatunza na ukaendelea kuwapigania sawa sawa na ulivyofanya kwa mwanao Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa bado tunaendelea kukutegemea katika utumishi wetu, tunaendelea kutegemea nguvu yako, tunaendelea kutegemea imani ile uliyoiweka ndani yetu, na ulianzisha imani hiyo ndani yetu, na umesema kwamba itaendelea kudumu hata kuja kwako siku ile ya mwisho. Asante kwa kuwa umesema na mtumishi wako huyu juu ya habari za nguvu ya Roho Mtakatifu katika utumishi, lakini mwongozo wa Mungu kwenye utumishi wetu. Neema yako Mungu tunaiomba siku ya leo, na tunaomba nguvu yako iendelee kukaa pamoja nasi, ikitufanikisha, ikitulinda na kututunza na kutuongoza, na wakati mwingi tuendelee kuona Roho wako Mtakatifu akitembea pamoja nasi, akitushuhudia yaliyo mema, lakini akituombea katika kuugua kusikotamkika. Tunaomba kwa ajili ya siku hii ya leo, tunaomba ukaibariki, tunaomba amani yako ikadumu na amani yako Bwana ikatufanikishe. Tunaomba baraka zako Ibrahim na Isaka Yakobo walibarikiwa na wakaona Mungu ukitenda kazi pamoja nao katika kila hatua waliopita na ukawafanikisha. Tunamwombea baba huyu, tunamwombea mama huyu, tunamwombea kijana huyu pale alipo. Neema yako Mungu isimpungukie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa mambo mabaya ambayo yanainuka kinyume naye. Damu ya Yesu Kristo iendelee kumfunika. Tunakataa magonjwa, tunakataa vita ya namna yoyote ile, nguvu za giza, roho zozote zinazojiinua kwenda kupinga kile ambacho umeweka ndani yake Bwana kisionekane. Siku ya leo Mungu wa mbinguni, ondoa kabisa vikwazo vyovyote ambavyo vitamfanya akate tamaa. Inue jina lako kwa ajili ya taifa letu, inue jina lako kwa ajili ya mahali pale tulipo, kazini, pale ambapo tunafanya biashara zetu, mashambani na kila mahali. Mungu, tukaione neema yako, watoto wako kastawi, ili wapate kukutukuza wewe Baba wa mbinguni kupitia yale ambayo unaenda kuyafanya. Asante kwa kuwa utumishi wako utaendelea kukaa nasi ukituongoza katika kweli yako, na Roho Mtakatifu akitusaidia pia kama kiongozi mwema, mwalimu na msaidizi wetu. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba amani yako e Bwana popote pale tunapopita. Tunaombea wasafiri wanaosafiri siku ya leo. Tunaomba Bwana kwa ajili ya neema kwa watoto wetu ambao wako mashuleni, wakawe vichwa na wasiwe mikia. Adui asipate nafasi ya kuwarudisha nyuma, asipate nafasi ya kupanda mbegu mbaya kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, achilia uweza wako, achilia nguvu yako, achilia neema yako ya daima kwenye maisha yetu. Tunaomba haya yote katika Kristo Bwana wetu. Amen.